Ni wakati mwingine tena ninakukaribisha mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa siku zetu 40 za maombi. Na leo tunaendelea siku ya tatu katika mfululizo wa siku zetu zile za maombi. Nikukaribishe ili uweze kupata fursa ya kuongea na Mungu wako. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa wale ambao mmefunga, kumbuka ya kwamba wakati wa kufunga ni wakati pia wa kutoa msaada na huduma kwa jamii. Ni kitu ambacho ni kizuri sana wakati wa maombi yako ya kufunga. Lakini kumbuka pia ya kwamba kufunga kwako sio sababu ya kumfanya Mungu akusikie, ila kufunga kuna kusaidia wewe kumsikia Mungu. Siku zote Mungu amekuwa akitusikia, wala hakuna shida yoyote kabisa. Lakini inakuwa ni changamoto pale ambapo tunashindwa kuelewa ya kwamba Mungu wetu ana huruma, Mungu wetu anatupenda. Ila kuna vizuizi katika maisha yetu wenyewe ambao vinasababisha tusisikie na wala kuelewa Mungu anapotusemesha au anapotuelekeza. Kwa hiyo kufunga kunasaidia wewe mwenyewe kukuandaa vizuri kuweza kusikia Mungu anavyoongea na wewe, kusikia maelekezo yake, kujinyenyekeza na kuondoa kiburi chako. Lakini pia ni afya kwa mwili wako. Mwili wenye afya nzuri ni sehemu nzuri ya Roho Mtakatifu. Tuombe kabla ya kuanza somo la siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa umekubali ya kwamba tuweze kuisikia sauti yako tena siku hii ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuyasikia maombi yetu. Asante kwa kuwa unatujali. Asante kwa kuwa unatupenda. Na watu walio wengi wameendelea kubarikiwa na miujiza mingi imeendelea kutendeka katika hizi siku tu za awali. Ninakutukuza kwa kuwa umeendelea kuwatembelea watu wako kwa namna mbalimbali. Na kila mmoja aendelee kubarikiwa na kuona miujiza mikubwa katika maisha yake. Ninakutukuza kwa kuwa utafanya hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Leo katika siku yetu ya tatu, katika zile siku za 40 za kuomba, tunaangalia mada yenye kichwa kinachosema uamsho na matengenezo. Uamsho na matengenezo. Kwenye somo lililopita tuliona umuhimu wa uamsho. Tukaona ya kwamba ili uweze kusikia au kuelewa kile ambacho Mungu anakuambia ni lazima uweze kuamka. Hatari zilizoko mbele yetu huwezi kuzitambua kama umelala usingizi. Lakini tumegundua ya kwamba jinsi ambavyo mtu anapolala anakuwa dhaifu, vivyo hivyo ni kiroho. Mtu anapolala kiroho anakuwa dhaifu pia. Kuna udhaifu mwingi wa kiroho ambao ni matokeo ya kulala usingizi. Lakini mtu anapoamka anakuwa na nguvu mpya ya kiroho. Hasa wakati tunaoishi ni wakati ambapo tunahitaji hekima ya kiroho na nguvu za kimungu zaidi ili kutusaidia katika safari na maisha tunayoishi leo. Si maisha ya kiroho tu, maisha ya kiuchumi, maisha ya kimahusiano, maisha ya kiafya, kila kitu tunahitaji hekima ya Mungu. Na ili tuweze kuipata hii ni lazima tuamke kiroho. Uamsho na matengenezo. Hivi ni vitu viwili ambavyo ukivitazama viko tofauti, lakini lazima viende sambamba. Ni sawa na mtu ambaye anakuambia anaweza kupika ugali bila kuwa na unga na maji. Hivi ni vitu viwili muhimu kando ya moto, sufuria na vitu vinginevyo. Unapokuwa umeamua kuamka kiroho, ina maana ya kwamba unapoamka kiroho kuna vitu unaviona ukiwa macho kiroho ambavyo hapo nyuma ulikuwa huvioni, maana ulikuwa umelala. Itatushangaza sana kwamba umeamka katika usingizi wa kiroho na ukaona jambo pale katika eneo lako la kiroho na ukaamua kuliacha vile vile kama lilivyo. Natoa mfano. Umelala nyumbani kwako, huna habari ya kwamba pale chini kuna ndoo inavuja maji, lakini mara ulipoamka tu ukaona kuna ndoo inavuja maji. Utakapoiacha ile ndoo pale pale na maji yanamwagika, inatuonyesha kwamba kweli wewe hauko sawa sawa. Tungetarajia baada ya wewe kuamka na kugundua kwamba ndoo inavuja, ni wakati wa kurekebisha, kufuta maji, lakini pia kuiziba ndoo au kuweka ndoo nyingine. Vivyo hivyo kiroho. Unapoamshwa kiroho, yapo mambo ambayo ulikuwa huyajui hapo mwanzo ambayo utayajua sasa. Na unapoyajua mambo kama haya, ni kazi yako wewe kufanya matengenezo. Kwa hiyo uamsho na matengenezo vinapelekana pamoja. Martin Luther, mtawa wa Kikatoliki ambaye alikuwa anasoma ili kuwa mtawa, baada ya kusoma Biblia, hasa kitabu cha Warumi, akafunguliwa macho yake ya kiroho.
Akagundua wokovu unaopatikana kupitia Yesu Kristo pekee. Akaona ya kwamba baadhi ya matendo ambayo yanafanywa ili kumpatia mtu wokovu, ambayo kanisa lilifundisha kwamba lazima yafanyike, aligundua kwamba hayafai. Hakubaki na ujuzi, bali alichukua hatua. Akaanza kufundisha, akaanza kuandika. Mpaka leo ndiye muasisi wa dhehebu la Lutheran, ambalo ni dhehebu kubwa sana la Kikristo duniani. Ni matokeo ya mtu mmoja ambaye aliamua kusoma Biblia na akapata ukweli kuhusu wokovu, akaufundisha. Ukienda katika makanisa kama ya Baptisti, dhehebu la Baptisti, waliibuka watu mwanzoni wakaanza kugundua siri ya ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, nao wakaanza kuufundisha. Ndio maana leo tuna dhehebu la Baptisti. Kila watu walipata mafunuo fulani. Mpango wa Mungu ilikuwa kila ukipata mafunuo uyafanyie kazi, na unapoyafanyia kazi haya mafunuo ndiyo matengenezo yenyewe. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 20 kuna maneno yafuatayo: Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Huyu ni Yesu anayesimama katika mlango wa moyo wako anabisha. Yesu anasema, mimi siwezi kulazimisha kuingia. Anayelazimisha kuingia ni mwizi na mnyang'anyi ambaye ni Shetani. Watu wengi waliopagawa na pepo wachafu hawakupagawa kwa hiari yao, isipokuwa wachache waliofanya hivyo kwa hiari. Walio wengi walidanganywa, walishawishiwa na ushawishi mbaya wa Shetani hadi kumilikiwa na nguvu za giza. Mungu yeye ni tofauti. Huwezi kuona Mungu akilazimisha kuingia kwenye moyo wa mtu. Mungu anasema yeye anasimama katika mlango wa moyo wa mtu anabisha. Mtu atakaposikia sauti yake, alafu huyu mtu akaamua kufungua mlango wa moyo wake kwa hiari, Yesu anasema ataingia kwako, atakula pamoja, alafu na we pamoja naye. Tunapoongelea kula katika Biblia, hasa unaweza ukaona matendo ya kula chakula kama chakula cha kimwili, lakini kiroho ni ulaji wa neno la Mungu. Anaposema nitakula pamoja naye, atakulisha neno lake, mtazungumza pamoja naye, ataimarisha moyo wako, atakupa nuru mpya, atakupatia mafunuo. Yesu anapokupatia mafunuo, kuna vitu atakuelekeza. Ikiwa ulikuwa hujui kupika vizuri, Yesu atakuelekeza chakula sahihi. Hapa siongelee chakula cha mwilini, naongelea chakula cha kiroho. Yako mafungu ya Biblia ambayo huenda ulikuwa hujui maana yake wala tafsiri yake sahihi, lakini Yesu atakapoingia kwako atakufundisha, atakuingiza katika kweli yote, na hii kweli itakusababisha ubadilike maisha. Ni kazi yako kwa hiari yako kukubali badiliko hili. Kwenye kitabu cha Selected Messages Book 1 ukurasa wa 128, mwandishi anasema uamsho na matengenezo ni lazima vifanyike chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Aha, kwa nini ni chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anajua ni kipi cha kurekebisha. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yuko pamoja nasi, ni uwepo wake, ni yeye anayesema nasi, yeye ndiye anayetuelekeza ya kwamba nini tukitengeneze na kipi kimekaa vibaya. Hebu fikiria una gari yako ambayo imeharibika, na gari hii ni Toyota, jamii ya Toyota. Na wakati huo nyumbani kwako umetembelewa na injinia mkuu wa Toyota duniani. Utajisikiaje? Lazima utakuwa na furaha sana ukijua ya kwamba huyu anajua magari haya kwa uzuri na anaweza kuelekeza ya kwamba gari hii itengenezwe namna gani. Vivyo hivyo unapotembelewa na Yesu ndani ya moyo wako, yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye anayejua kila kitu kuhusu sisi, na kwa vile anajua, atakuelekeza nini cha kufanya. Mchungaji anaweza kukuelekeza, lakini huenda wakati anakuelekeza anatumia mawazo yake binafsi. Lakini kama mchungaji atakuelekeza kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, atakuelekeza kitu sahihi ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yako. Ni chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu pekee. Naendelea kunukuu ukurasa wa 128, anasema uamsho na matengenezo ni mambo mawili yaliyo tofauti. Uamsho unahusu badiliko la maisha ya kiroho, kuhuishwa kwa nguvu, mawazo na moyo, kufufuliwa kutoka katika kifo cha kiroho. Matengenezo maana yake ni kujipanga upya, badiliko la dhana, nadharia, tabia na mwenendo.
Matengenezo yanaleta tunda jema la haki ikiwa kutakuwa na muunganiko na uamsho wa roho. Uamsho na matengenezo vinatakiwa kutenda kazi husika, na ili kufanya kazi hii lazima viwe vimeunganishwa. Huwezi ukaamka na usitengeneze. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 23. Wafalme wa Pili sura ya 20, nianze sura 22 na kusomea tu mafungu machache, fungu la kwanza mpaka lile fungu la pili, alafu nitaruka nitaenda mafungu mengine pale. Anasema Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskathi. Fungu la pili. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Yosia anasifiwa ya kwamba yeye alitenda mema machoni pa Bwana. Anasema aliendea njia ya Daudi baba yake, yaani kumcha Bwana. Huyu alitawala akiwa na umri wa miaka 8. Inawezekanaje kijana wa miaka 8 aanze vizuri? Katika fungu la 3 anasema, ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia, mfalme akamtuma Shafani mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani mwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili aihesabu fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu wameipokea kwa watu. Mfalme anamtuma mtu ili wakahesabu fedha iliyoletwa katika nyumba ya Bwana, yaani katika hekalu. Tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana, wapewe wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka na nyumba. Kumbe zilikuwa ni fedha ambazo zilikusanywa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Matengenezo ya nyumba ya Mungu yanaanza. Anahitaji nyumba ya Mungu itengenezwe. Fungu la sita, fungu la saba. Fungu la sita. Wapewe maseremala na wajenzi na waashi ili kununua miti na mawe yaliyochongwa wapate kuitengeneza nyumba. Lakini fungu la 7, lakini hawakuulizwa habari za ile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi ya uaminifu. Hili zoezi liliendelea, akaendelea, akaendelea, akaendelea. Lakini wakati wanaendelea kuziangalia hizi fedha, ndipo kiongozi mmoja wa hekalu akagundua kitabu. Kitabu hiki kilikuwa ni kitabu cha Torati. Kile kitabu cha Torati alipokiona akakisoma. Hey. Katika lile fungu la 13 anasema, enenda mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote, na habari ya maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyokasirika, kwa sababu baba zetu hawakuangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote yaliyoandikwa. Baada ya kusoma hiki kitabu, wakagundua kuna vitu vingi sana wamemwasi Mungu. Mfalme akaogopa. Huu ni mwaka wa 18 wa kutawala kwake. Akaogopa, akasema nendeni mkamuulize Bwana, maana kama yaliyoandikwa kwamba tukivunja agano hivi na hivi na hivi tutapatwa na haya. Na tumekipata kitabu. Ishu yetu ilikuwa ni kutafuta fedha zihesabiwe, lakini huko ikaonekana na kitabu chenyewe. Kitabu kiliposoma kinaonekana kina maneno mazito kabisa, muulizeni Bwana kwamba tutapona kweli ikiwa tumevunja amri zake na utaratibu wake kiasi hiki. Ndio sababu nakuambia unapoamshwa lazima ufanye matengenezo, uchukue hatua. Katika lile fungu la 16, Bwana alipoulizwa akatoa majibu. Bwana asema, mwambie mtu yule aliyewatuma ninyi kwangu. Bwana asema hivi, tazama mimi nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu yao wakao hapa, na maneno yote ya kitabu alichokisoma mfalme wa Yuda, kwa sababu wameniacha mimi, wameifukizia uvumba miungu mingine, ili wapate kunikasirisha kwa kazi ya yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka. Unapoendelea kusoma ukoto, unakuta mfalme akaanza kuchukua hatua, akaanza matengenezo, akarejesha ibada. Baada ya kurejesha ibada, Mungu akambariki. Na mimi nikwambie unanitazama sasa, leo ni siku ya kuamshwa lakini na kutengeneza. Ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho leo Bwana amekufunulia kukwambia kuna kitu hapa cha kiroho lazima ukifanyie kazi, lazima utengeneze? Ni kitu gani? Unapojiuliza maswali haya, umeamshwa, ingia kutengeneza mambo yaliyosalia. Tunapoingia kwenye maombi na kuachia dakika 2 za wewe kuongea na Mungu, moja au mbili, popote ulipo, mazingira uliopo, omba. Wakati mziki huu kwa mbali unaposikika, omba, na baadaye nitamalizia. Unapohitimisha maombi yako sasa taratibu, tunakwenda kuomba maombi ya pamoja. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Leo tumejifunza uamsho na matengenezo ambayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Naomba ukapate kutusaidia ili tunapoamka tusiishie kuamka tu, lakini tutengeneze. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mtenda maajabu. Asante maana mtoto wako huyu ambaye ameisikia sauti yako, unakwenda kumbariki, unakwenda kumsaidia na kumpa hekima ya kutengeneza. Yako mambo ambayo kwake ni magumu, lakini wewe unaweza ukamsaidia na akayatengeneza vizuri. Ninakusihi Mfalme wa Amani, ukatende muujiza, muujiza wa kumsaidia, muujiza wa kumsaidia kutengeneza na kumwonyesha maeneo yote ambayo yanahitaji kutengenezwa. Ninakutukuza kwa kuwa utamtendea haya. Ikiwa kuna mgonjwa ambaye anasikiliza masaa haya, ukampatia uponyaji. Ikiwa kuna mtu ambaye ana changamoto katika mahusiano yake, ndoa yake haina amani, ukampatia amani. Na ikiwa kuna mambo ya kutengeneza katika ile ndoa, mfunulie akatengeneze ili amani ikarejee. Bariki biashara zao. Lakini kuna wale watu 7 ambao kila mmoja wetu anawaombea. Baba, ninakusihi sana kwa neema yako ukapate kuwabariki wale watu, na unapowabariki baraka zako zikapate kuwarudia wale wanaowaombea pia. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.